Audhu billahi samiin alim min ashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad wa alihi wa ashabihi wasallam. Amma baada, mustamiuna alkiram, ikhwan zangu, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehema na amani zake Mwenyezi Mungu zimfike mbora wa walimwengu ambaye si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye ametumwa kwetu kwa sifa nyingi sana alizopewa naye Allah tabaraka wa taala, pale Mwenyezi Mungu alipomsifu akisema, warafa'na laka dhikraka. Ikhwan, ndugu zangu, ama anwani yangu leo hii inasema husuwat fil kuli, mawe katika figo. Leo nazungumzia mawe katika figo. Mawe katika figo ni viji mawe vidogo vidogo, na tunapozungumza mawe si sawa na mawe haya unayofikiria wewe, bali ni sawa, tunaweza kusema au kushabihisha kama vijibarafu vidogo vidogo au kama vijichumvi vidogo vidogo vinavyoenda kujikita kukaa ndani ya figo la mwanadamu. Lakini miongoni mwa sababu ambazo zinazopelekea mtu kupatwa na tatizo hilo la mawe katika figo, mojawapo ni an-nidham al-ghidhaiya wa ziyadatu alwazni aljismi wa baadhi halati tibiyya wa baadhi almukammalat alghidhaiya waladwiya. Wanawazuoni wanasema ni kwa sababu ya mpangilio wa vyakula anavyokula mwanadamu, moja ya sababu ya uzalishaji wa mawe hayo, lakini pia kuzidi kwa uzito katika mwili wa mwanadamu inasemwa kitaalamu ni moja ya sababu ya mtu kupata tatizo la figo katika kupata tatizo la mawe katika figo, lakini pia na baadhi ya hali fulani fulani za kitiba wanazopata wanadamu zinaweza kupelekea kuzalika mawe katika figo ya mwanadamu, lakini na baadhi ya matumizi ya vyakula na dawa zinapelekea mtu kupatwa katika hali ya namna hiyo. Sasa inapotokelezea hali ya namna hiyo, anasema yumkin an yasiba au yumkinu an tasiba alhasawat alkuli, inawezekana sasa hali hiyo ikapelekea yale mawe ya figo yale yakaenda kuleta shida, ai guzui min almasaliki albauli, kwenda kujikita au kuharibu sehemu ya haja ndogo, kuharibu aidha mfumo wa haja ndogo, kuharibu kiungo miongoni mwa viungo vilivyoambatana na mfumo wa haja ndogo katika hali za namna hiyo, na kutoka mawe hayo katika figo kuja moja kwa moja mpaka katika mathana, kwa maana ile blada yake au kibofu chake cha haja ndogo kikapata shida. Kwa hiyo katika hali ya namna hiyo mtu ataanza kuwa ni mtu mwenye maradhi mazito, ataanza kuwa ni mtu mwenye matatizo ya hapa na pale, na huyu mtu anatakiwa atibike, kwa sababu hakuna namna nyingine ya kuweza kuliondosha hilo zaidi ya kupata tiba. Sasa kwa upande wetu sisi wa tiba za sunna, sisi tunatibia kwa mimea ambayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kapata kutufundisha katika Uislamu. Mtume kapata kutufundisha, na licha ya kutufundisha bali hata yeye mwenyewe kafanya. Kwa hiyo tunapofanya hili ni moja ya dini, Ni moja ya mambo ya kidini, kutibia au kumtibu mtu ni moja ya mambo ya dini, na kutibiwa pia ni moja ya mambo ya dini, kwa sababu dini imesema tutibiwe. Kwa kauli ya Bwana Mtume anasema tadawau, tibianeni. Kwa hiyo ni sunna yake Mtume mtu kumtibia mwenzake, na wala sio dhambi na wala sio ushirikina katika hali ya namna hiyo. Na hata wewe unaenda kutibiwa, maana yake upo katika suna hiyo hiyo ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, maana yake unafuata suna ya Mtume. Mtume aliugua naye akatibika katika hali za namna hiyo. Sasa usibakie tu na matatizo ukisema mimi inshallah tu nitapona tu, mimi nitapona tu, bila kutumia dawa, eti tu kwa sababu labda unamwabudu Mwenyezi Mungu sana. Hapana, kila kitu Mwenyezi Mungu amekiweka katika mpangilio wake. Haijalishi wewe unamwabudu Mungu au humwabudu Mungu, na kila mmoja kwa namna yake amewekewa utaratibu, na ndio maana sisi tukaweza kuitengeneza hii dawa inaitwa mawe ya figo. Hii dawa ni dawa inaitwa mawe ya figo. Kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, kwa utukufu wake muumba wa mbingu na ardhi, nasema insha Allah, anayeitumia dawa hii atapona tatizo la mawe katika figo. Na mpaka nakuja kuieleza hii au tokea nilipoanza kuieleza dawa hii ya mawe ya figo, nyuma yake nilikuwa sijapatapo kuitangaza, na watu walikuwa wakipata tiba kupitia mimi vile vile kwa haya mambo ya mawe katika figo, na wakapona wakapata kheri yake subhana. Kwa hivyo nikaona bado ni muhimu kuwatangazia na wale wengine ambao edha hawanifahamu au wana tatizo hilo na hawajui wapi wa kwenda kulitatua. Basi inshallah, kama unasumbuliwa na mawe ya figo, sasa basi dawa yake ipo na Mwenyezi Mungu atakufungulia kwa uweza wake, kwa sababu tunatumia dawa ili kwenda kupona maradhi yetu, lakini mponyeshaji wa maradhi hayo ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kumbuka ya kwamba usitumie dawa ukiyakini ya kwamba dawa ndiyo itakayokuponyesha, la hasha, lakini tumia dawa ukiamini kwamba dawa ni moja ya sababu ya kufikia ponyo yake Mwenyezi Mungu, kwa kuwa Mwenyezi Mungu ndiye mponyeshaji. Hiyo ipo katika hali za namna hiyo. Laiti kama ingekuwa dawa ndiyo inayoponyesha, basi maana yake tunaweza katolea mfano hata upande wa mahospitali wenzetu huko wana vipimo vya kila aina, wana madaktari mpaka wengine wameitwa mabingwa, daktari bingwa, lakini bado huyu daktari bingwa anafiwa na mgonjwa mikononi mwake akiwa na vifaa maalum, akiwa na dawa nyingi nyingi kubwa kubwa nzito nzito za kuweza kupambana na ugonjwa ule, lakini bado mgonjwa amekufa. Hii ina maana ya kwamba anayeponyesha ni nani? Ni Mwenyezi Mungu. Tiba nini ya dawa ni moja ya sababu ya kufikia ponyo ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo na wewe njoo uchukue dawa hii, ni dawa bora nzuri sana kukutibia tatizo la mawe katika figo, ikiwa Mwenyezi Mungu atapenda, insha Allah, naamini unapona. Sasa mtu mwenye mawe katika figo anajitambuaje? Tunasema al-a'rad. Dalili ya mtu ambaye anasumbuliwa na figo tunasema alam, atakuwa na maumivu tena makubwa sana, alam qawi had wa haddi fil jambi wadhahri wa tahta al-adla'. Asema huyu mgonjwa atakuwa na maumivu makubwa sana makali sana ambayo yatakuwa yanapatikana fi gambi, upande mmoja wa mwili wake, labda kama ni kulia au ni kushoto, lakini atakuwa anapata maumivu makali sana tena makubwa sana. Lakini pia maumivu ya mgongo yatakuwa anampata kwa sababu ya mawe katika figo. Lakini pia atakuwa anapata maumivu makali na mazito sana katika mbavu zake. Hii ni dalili za kwanza kabisa ambazo anaweza akatokelezewa nazo mtu ambaye anasumbuliwa na tatizo la figo, yaani mawe katika figo. Ama dalili nyingine ambayo ni ya pili Ya mtu anayesumbuliwa na mawe katika figo, tunasema alam yantashiru ila asfali lbatn, tunasema atakuwa na maumivu makali ambayo yatakayokuwa yanashuka kutoka juu kwenda chini kwenye tumbo, yani maumivu ya tumbo yanaanzia juu kwenda chini, au maumivu ya chini ya tumbo, tunaweza kusema lugha hiyo walmintaqat alarbia, na eneo lote hili la tumbo kwa chini mpaka kufika huku kinenani, akawa anapata maumivu ya namna hiyo. Kwa hiyo lazima upate pia kutofautisha, isije ukawa unapata maumivu ya tumbo wakimbilia unasema mimi nina PID au nina vimbe katika kizazi. Kwa wanaume akasema labda mimi ni ngiri inasumbua, kumbe wakati mwingine ni nini? Ni mawe katika figo yanayokusumbua. Ama dalili ya tatu ya mtu anayesumbuliwa na mawe ya figo tunasema alam yati ala hayati muwajihat wa yataghayyar fi huddati, sema ni mawe ambayo, yani maumivu ambayo yanakuja katika haia ya mwelekeo eneo fulani. Labda unasikia kama jinsi tulivyoanza kusema ya kwamba utaona maumivu makali labda upande mmoja au chini ya mbavu, lakini yakaja katika mbavu, lakini kisha yakawa yanaegemea upande mwingine, kitendo ambacho yani huyu mtu mpaka unamuuliza nakwambia, mimi naona tu ni mwili mzima na ugua katika hali ya namna hiyo. Maradhi ya figo au mawe katika figo ni tatizo kubwa sana sana sana, na figo linatakiwa kulindwa sana zaidi ya sana. Dawa yetu ni hii, inaitwa mawe ya figo. Kumbuka wapo matajiri wakubwa kama huko nchi za nje huko, wengine huwa wananunuaga huko, nasikia huko sijui India. Kwa hiyo na wewe hapa jitahidi kulinda figo lako, kwa sababu figo ni kitu muhimu katika uhai wako. Lakini dalili ambayo ni ya nne ya mtu mwenye kusumbuliwa na mawe katika figo, tunasema alam au shuuru biharqan athnai tabawul. Huyu mtu atakuwa na maumivu makali ya mwili au atakuwa anahisi kuunguza kwa haja ndogo wakati anapokuwa akijisaidia. Hii nayo ni dalili mojawapo. Kumbuka hii dalili hata kwenye UTI pia ipo. Mtu mwenye UTI atakuwa na tatizo la kuhisi kuungua, yani wa haja ndogo yenye kuunguza. Kumbuka hata mtu ambaye anasumbuliwa na PID kama wanawake anaweza akapata hisia ya haja ndogo yenye kuunguza. Kwa pia hapa inahitajika mtabibu aweze kutofautisha kati ya kuunguza huku kunakotokana na mawe ya figo, kati ya kuunguza huku kwa haja ndogo kunakotokana na UTI, au haja ndogo hii inaunguza inatokana na PID. Yote haya inatakiwa yabainishwe, lakini almuhimu tunasema mtu mwenye tatizo la mawe ya figo atakuwa anapata haja ndogo yenye kuunguza. Kwa hiyo katika hali hizo, Mwenyezi Mungu atulinde, atunusuru na tuweze kuipata dawa hii. Jitahidi pahali popote ulipo ndani ya nyumba ya Tiba na Dua utaweza kuipata hii. Lakini vipo viashiria vingine vinaweza kuashiria kwamba una tatizo la mawe katika figo. Kwa mfano, kupata haja ndogo yenye kuwa na rangi iliyokolea tena ya wardi, rangi ya waridi au rangi nyekundu. Haja ndogo inakuwa na rangi nyekundu kwelikweli, au rangi ya maziwa. Hii haja ndogo ikiwa na rangi ya maziwa pia ni dalili ya kujulisha kwamba unasumbuliwa na mawe katika figo. Ama dalili kiashiria kingine cha pili tunasema ni haja ndogo yenye kuwa na reha, harufu nzito. Haja ndogo yenye kuwa na harufu nzito, yaani unaweza kumkuta mtu labda si mnywaji wa pombe, hajaamka na kile kitu wenyewe wanasema hangover, sijui hangover, sijui hangover, lakini akienda haja ndogo kama hakumwaga maji huko, ya salamu, hapa ingiliki, ipo hivyo. Kwa hiyo hii nayo ni dalili ya kumjulisha kwamba ana tatizo la mawe katika figo. Ama dalili ishara nyingine ya kujulisha kwamba una tatizo la mawe katika figo tunasema haja mustamir litabawul, Utakuwa na kutaka kukojoa au kujisaidia haja ndogo ya mara kwa mara au haja ndogo inayopatikana kwa wingi kuliko ile kawaida yako au haja ndogo inayopatikana kwa kiwango kidogo eh. Yote hizi ni dalili ya kujulisha kwamba una tatizo la figo. Jitahidi uweze kujitibia ndugu yangu mpendwa. Ama mtu mwenye tatizo la figo, mawe katika figo yake, pia atakuwa na dalili ya ghithian walqii, atakuwa tatizo la kichefuchefu na kutapika. Ama cha mwisho ningependa kukimalizia hapa ni dalili ya mtu mwenye mawe ya figo, atakuwa na humma walqasharira fi halati wujudi adawi, atakuwa na dalili ya homa na kama kutetema tetema, hasa hasa wakati ambapo ndiyo tatizo hili linaanza kuchanganya changanya mwanzoni mwanzoni mwa tatizo hili la mawe. Kwa hiyo haya ndiyo tunasema ya kwamba unatakiwa uweze kujiandaa wewe mwenyewe kuweza kuipata dawa hii ya mawe katika figo yako uweze kwenda kuiondosha. Lakini wataalamu wa tiba hasa hawa wa sunna wakasema namna gani unaweza kutibia, unatakiwa uanze kwenda kupata tiba. Mashallah, unaona dawa yetu hii iko vizuri, alhamdulillah. Namna gani unatakiwa uweze kuipata dawa hii, yaani uweze kujitibia itakapotokelezea kitu gani kwako. Mwanawazuoni anasema.